Jumuiya ya Umoja wa Wanawake CCM wilaya ya Namtumbo leo wamefanya uchaguzi mdogo wa kuweza kumchagua mwenyekiti wa UWT wilaya ya Namtumbo. Katika uchaguzi huo uliofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Nasuli.
Kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura wote kwa leo walikuwa 342. Walikuwa 342. Lakini idadi ya kura zilizopigwa wote 342 walipiga kura. Kwa kura zilizopigwa ni 342. Kati ya 342 kura zilizoharibika ni 2. Hizo ziliharibika. Lakini idadi ya kura halali ni 340. Kwa hiyo hongereni, kati ya 300 zimeharibika mbili. Mjitahidi sana sana sana. Matokeo, wagombea wetu walikuwa 6 na matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Asha Hassan Luambano amepata kura 3. Makofi mengi sana. CCM oye! Ndugu Tabia Kundikira Kobe amepata kura 10. Sheila Magoda Uredi amepata kura 10. Tupigie makofi mengi sana. CCM oye! Ndugu Hadija Rashid Geo amepata kura 25. Ndugu Mary Filipo Moyo amepata kura 53. Sasa wengine kama sioni vizuri. CCM oye! Munisikilize basi. Bado sijatangaza. Ndugu Mary Edward Fusi amepata kura 239. Tuje kidogo. Sasa mnisikilize. Mnisikilize. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza ndugu Mary Edward Fusi kuwa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Namtumbo.
Namabengo TV ilijaribu kuzungumza na baadhi ya wajumbe ili kujua ni namna gani wamepokea ushindi huo ambao ndugu Mary Edward Fusi ameibuka kuwa mshindi kwa kishindo kikubwa sana ndani ya ukumbi huu wa Nasuli.
Majina yangu naitwa Mheshimiwa Zalia Mandwanga Banda, diwani wa viti maalum wa tarafa hii ya Msongo kwenye wilaya hii ya Namtumbo.
Na leo hii hatimaye UWT wamepata mwenyekiti mpya. Wewe kama katibu wa madiwani wa viti maalum wilaya Namtumbo unalichukuliaje jambo la leo?
Binafsi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu aliyetupa afya njema tukakutana siku ya leo, tumefanya uchaguzi salama.
Ya madiwani wa viti maalum wilaya ya Namtumbo, ukiwa kama katibu, unaahidi nini kwa mheshimiwa mwenyekiti aliyopo sasa?
Nikiwa kama mwenyekiti katibu wa madiwani wa wilaya ya Namtumbo, namwahidi na waahidi wanawake wenzangu, madiwani wenzangu wa viti maalum na wakata, tutampa ushirikiano mheshimiwa mwenyekiti wetu mpya ambaye tumempata leo. Tutampa ushirikiano kwa ajili ya kujenga jumuiya yetu ya UWT ya Namtumbo, lakini pia na kusimamia kazi za maendeleo, lakini pia kumpa ushirikiano mheshimiwa wetu DC mkuu wa wilaya ya Namtumbo Mheshimiwa Ngolo Malenya, lakini pia kumpa ushirikiano na mkurugenzi wetu wa wilaya hii ya Namtumbo Mheshimiwa Phil Magesa kwa kazi nzuri ambazo wanazozifanya na kuisimamia halmashauri yetu kwa umoja.
Jina naitwa Sakina Abungo Nyange, natokea kata ya Namabengo, katibu wa UWT kata.
Kwanza kabisa naona dada unafurahi sana uchaguzi ambao umefanyika leo. Naona shamla shamla nyingi sana. Wewe umelipokeaje?
Mimi kwangu nimelipokea vizuri kwa sababu tumekaa muda mrefu tulikuwa tunafanya vikao bila mwenyekiti. Kwa hiyo leo nimelipokea vizuri, tumepata mwenyekiti wa kuweza kufanya naye kazi.
Na tukio la leo la uchaguzi, wewe kama katibu wa UWT kata ya Namabengo unazungumziaje haki ya uchaguzi wa siku hii ya leo?
Kwa kweli haki ya uchaguzi kwa siku hii ya leo umetendeka vizuri, kura zimeenda vizuri, zimesimamiwa vizuri na matokeo yametangazwa vizuri sana.
Na unaahidi nini kwa mwenyekiti mpya wa UWT wilaya ya Namtumbo ambaye amechaguliwa leo?
Naahidi kuwa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Namtumbo ambaye amechaguliwa leo, tutafanya kazi bega kwa bega kutafuta kura za Mama Samia, sitamuacha nyuma, nitashirikiana naye kwa pamoja.
Naitwa Rashid Abedi Kitupe, katibu wa CCM kata ya Rwinga, kata ya mjini. Tumekuja kushuhudia uchaguzi wa UWT na tumeshuhudia kwa ukweli watu, yani wajumbe wetu wamefanya maamuzi ya usahihi. Hatutaki kuchaguliwa viongozi, wajumbe hawa wapo imara na wanahitaji kufanya vitu vya kimaendeleo. Nasema CCM oye!
Na kama we ni katibu wa CCM kata ya Rwinga, wanasema siku zote jumuiya haiwezi kwenda bila chama.
Ndio, ndio,
Wewe kama katibu wa CCM kata ya Rwinga unamwahidi nini mwenyekiti wa UWT wilaya ya Namtumbo?
ndio. Yaani kwa jinsi nilivyohemewa mimi na imani na mwenyekiti wa UWT kwa wilaya ya Namtumbo ambaye amechaguliwa leo, atafanya mambo makubwa, na namwahidi kwa ushirikiano mzuri, hasa kwenye kata yangu. Nitamwomba mapema sana aje kwetu tuweze kumshukuru.
Kwa majina naitwa Tuna Gaisi, ni katibu wa UWT kata ya Kitanda. Napenda kuwashukuru wajumbe wangu wote kata tofauti tofauti, Magazini, Msindo, Lusewa, Msisima, wapi, kwa kuniunga mkono leo. Wameniheshimisha, kura za kishindo nimepata, nimerudi na mshindi Dameli Fusi. Haikuwa kazi rahisi, tumepambana, tumehakikisha ushindi tunawapata kata ya Kitanda. Nawashukuru sana, Mungu awajalie, azidi kuwalinda. Asanteni sana.
Kwanza nikupe hongera kwa kuweza kumpata mwenyekiti wa UWT wilaya.
Ndiyo,
Naona dada umepambana sana, lakini una nini cha kuweza kumwahidi?
yaani nimepambana.
Kwa sababu yule sio mwenyekiti wa Kitanda, ni mwenyekiti wa wilaya Namtumbo.
Ndiyo,
Wewe kama katibu wa Kitanda unamwahidi nini mwenyekiti ambaye leo umemchagua?
ndiyo. Kwanza kabisa nitakaa naye mwenyekiti wangu wa wilaya wa UWT ambaye Mary Fusi, nitamwambia kwanza kabisa awatue wamama hawa kuni kichwani. Jambo la pili, mambo mengine atazidi kuyaongeza yeye kwa ujuzi wake, kwa uzoefu wake wa kazi.